Kuifanya hii ikae vizuri. Yanga Afrika tulimtoa Djigui Diarra kutoka Stade Malien Mali. Yanga Afrika tumemtoa Lassine Kouma kutoka Stade Malien Mali. Ni wajibu wetu kama wanayanga kuwaombea dua njema Stade Malien katika mapito yao ya kimpira. Tuko nao bega kwa bega. Yaani msimu huu kwenye makundi, kwa kuwa walisema wenyewe hakuna mambo ya uzalendo. Mimi sasa hivi ndugu zanguni ni dumbi ya mtupu kutoka Bamako Mali. Nilivyotua tu hapo mimi ni Mali mtupu na saa moja nipo kwenye TV. Yaani sasa hivi sifichi. Saa moja nipo kwenye TV na Wamali wenzangu tukiwashangilia Real Bamako.
Una unasaba na Mali.
Diarra
Unadhani nini kitatokea?
Lassine huyu unaona eti kaona turubai anaweza kunatokea nini?
Manake wale mechi 22 hawajapoteza wale Stade Malien.
Kaka, ukiona turubai watu wameinamisha vichwa chini, ujue kuna eneo mtu kaenda na chepe na jembe kuchimba shimo. Sio la taka, kuna mtu anaenda huko.
Sije ikawashangaza
Nasikia raha eh?
Una enjoy.
Alafu matokeo mengine mazuri ni ya jana. Petro de Luanda kupata sare na Express de Tunis. Nyie hamjui mpira, mmefurahia. Ile sare ndo yenyewe maana yake Mwarabu atakuja hapa. Nasikia raha.
Ali hapo hapo kwenye uzalendo pia. Umeona Azam pia amepotea dhidi ya Wydad.
Sina uzalendo mimi. Nimefurahi pia jana. Jana ilikuwa nimefurahi pia. Nani Amrabat yule amewashona Azam.
Amrabat.
Niliwaambia na ameingia kwenye vitabu vya historia. Thabit Zakaria Zaka Zakazi ndiyo msemaji aliyemaliza mwezi mzima wa 11 bila kushangilia ushindi. Mara ya mwisho Azam ameshinda mechi ni tarehe 23 kama sio 24 Oktoba. Yaani nchi haijaenda kwenye uchaguzi.
Azam Complex.
Imagine tumepiga kura, tumekimbizana, tumekaa ndani, tumetulia, tumeanza maisha vizuri, Azam hawajashinda mechi.
Na wana kocha mkubwa.
Sana kocha sijui, lakini Azam hawajashinda mechi. Kwa hiyo nimefurahi Azam kufungwa jana. Na vile vile wakati nafuatilia nikiwa Bamako nitafuatilia pia New Amaan Complex. Wenzetu Stellenbosch wako pale. Nabadilika tu. Nikiweka Azam Sports 2 na kwa Stellenbosch, Azam Sports 1 na kwa Mali. Ni roho mbaya isiyokuwa na kificho. Sasa hivi tupo katika level hiyo kwamba sisi wakati makundi yamepangwa, walivyokuwa wanasema Yanga ni kama maiti inayosubiri kwenda kuzikwa. Maiti ndo hii sasa inashafufuka, inaangalia wa kuondoka naye. Yaani sasa tunatazama na hatuna jamaa. Tunatazama. Kwa hiyo Wamali wenzangu, nani tuongezee dua hapa?
Tupo. Tupo.
Tuongezee dua Wamali hapa.
Yeah.
Ongeza dua.
Kuna Waarabu kidogo.
Naam. Ndio.
Wamali, twende dua ya Mali hiyo.
Dua ya mali. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya Maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, wajalie wa mali wenzetu waweze kupata ushindi siku ya leo.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, wajalie wa mali wenzetu waweze kutupa furaha siku ya leo.
Amin. Amin.
Tuko na wamali wengi hapa wa kutoka Mali.
Amin. Amin.
Djigui Diarra aweze kufurahi ushindi wa leo wa ndugu zake watu wa Mali, ndugu zetu watu wa Mali.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu tubariki.
Amin. Wamali wote. Hao unavyoona kuna kina Diakite hapa, wapo kina Diakite hapa.
Tupo.
Kina Keita.
Au wa South Africa na wanataka dua.
Kina Keita wako hapa. Kimsingi tumeshatangaza rasmi. Roho mbaya yetu ya mwaka huu hatuifichi. Ni dhahiri shahiri.
Yaani nyinyi watu wa kibiriti mnawasha moto.
Nyie si mliwahoji hapa wakasema hamna uzalendo mwaka huu? Ndo tunaanza sasa. Tulianza na Petro, tunakuja na Stade Malien. Tukitoka hapo tunaenda kuvaa kanzu. Express de Tunis.
Kati ya hawa wanne Ali mnatamani kwenda na nani? Pengine labda muende naye hatua inayofuata.
Kwenye kundi letu sisi?
Kati ya hawa wanne wa Tanzania.
Wa Tanzania? Sasa wewe dua zote hizi tutakwenda na mtu? Sisi wakibaki wote alhamdulillah. Maana nimeona pia zako wanaanza kusema jana. Jamani nyie mpira huu unaweza kufanya mtu kaona kama umepagawa hivi. Tumecheza vizuri sana, yani hawajatuzidi chochote. Sasa sio kuzidi matokeo. Nimemuona Ibwe anaongea, yani hii mechi hajatuzidi chochote kile, wamekuzidi matokeo, wenzako wameondoka na 3, wewe baki na 0. Ujue ilikuwa mpira wetu wa zamani huo. Cheza bwana, mpiga pasi nyingi, mmefungwa. Bwana tume.
Au wao walitegemea wafungwe nyingi sasa.
Kaka nikwambie kitu, safari hii bwana kwenye Champions League kila mtu ambaye na hali yake. Sasa hatuna unafiki. Tulikuwa tunakaa unafiki mwaka huu kila mtu ambaye na hali yake, na sisi tuko Mali leo. Saa moja hadharani, shahiri, mmesema maisha. Ahali peni ripoti basi ya mkutano ndugu zangu. Waandishi mlikuwepo, mimi sijaona mkutano. Imekuwaje?
Nani, hamna mtu ambaye umeenda vizuri mkutano?
Jadu akwambie mkutano umemalizikaje,
Umeenda vizuri mkutano? Mara mia kidogo eh?
Namna ya kufunga tu ndio
namna ya
Nimesikia neno,
imewachanganya.
kufunga mkutano.
nimesikia mwishoni kwamba waliambiwa tuombeni dua.
Macho.
Wanachama wakafumba macho.
Yeah.
Mwenyekiti
Macho, dua ilipopigwa ile amin, viti vya mbele vyote vyeupe. Asijui Mungu ameondoka na watu wake pale pap, hamna aliyebakia. Kwa hiyo wanachama wamebakia yatima.
Wanashangaa kuna pilau.
Hawajui. Alafu sasa mwishoni baada ya kuitikia viti vyeupe ndo harufu ya pilau imeanza kutoka. Haya, mlango ule kule. Haya jamani.
Pilau haliliki.
Oh. Yaani leo ndo nimethibitisha kwamba Yanga hatutaki kujifananisha na timu yote ya Tanzania.
Kabisa kabisa.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Sisi tuko mbali mno.
Kabisa.
Mkutano uliofanyika leo, hata mimi kikao changu cha posa hakikuwa vile.
Cha harusi.
Yes.
Japo tu ndoa yenyewe ndio hivyo, lakini kikao changu cha posa hakikuwa kidogo kina heshima. Tunachoomba hapa sio kwa Yanga, kwa timu zote zinapokwenda kwenye mazingira haya ya nchi za kaskazini, basi kuwe na usalama zaidi wa kulinda wachezaji, kulinda maafisa. Nyie mmeona chupa zikirushwa uwanjani, hamjaona mimi nilivyokuwa napambana kukwepa chupa huku jukwani. Wale Waarabu ni kama wamemshuhudia Jackie Chan akiwa wa karibu, walikuwa wanatupa chupa. Unajua mimi sina kelele, tupa chupa nilikuwa nazikwepa. Ushaona ile movie ya Karate Kid ile? Nilikuwa napiga chupa zinapitia namna hii. Nikawa wenyewe wamenipigia saluti, wamesema pamoja na yote lakini kile chuma.
Unajua mtoto Temeke.
Mimi nimekwepa mawe Temeke, chupa ya maji. Nimepiga vipa zikapita, lakini si jambo zuri. Kwa hiyo tumeongea na wale wasimamizi wa mchezo waweze kulifanyia kazi.
Ali, kocha imekuwa ni muda mfupi, lakini mabadiliko yanaonekana ni makubwa sana.
Yes. Sasa huyu sio kocha. Huyu ni sayansi ya mpira. Nyie mmekuwa mkisikia watu wakisema, wachambuzi wakisema kwamba football ni science. Football ni science. Science yenyewe ndo Pedro. Kwa hiyo huyu hahitaji muda mrefu. Anahitaji kuwa kwenye uwanja kuwaona wachezaji na kupanga vitu vyake. Na si ametuambia hata kwenye mahojiano yake. Amesema ndio kwanza kama ni asilimia 25. Naendelea kujenga. Yes, ni asilimia 20. Ana wiki tatu tu hapa. Naendelea kujenga kitu changu.
Asilimia 25 Farabati amekufa.
Nasemaje? Kikishafika 100%. 100%. Haya matatizo mlioyasikia ya afya ya akili
Yataongezeka.
yatakuwa makubwa maradufu.
Kama 25 iko hivi, amchagui kiwanja. Maana tumeona New Amani, tumeona kule mnacheza kama mko kwenu. Ikifika 100 itakuwaje?
Ndio nimesema, kocha amesema sasa hivi anachokiandaa kama ni asilimia 25. Zikifika 100%, nimuombe waziri wa afya Daktari Mchengerwa, hospitali kama Mirembe zingesogezwa pale Kariakoo Msimbazi ili tusipate shida ya kusafirisha watu. Zikifika 100 tu, matatizo ya afya ya akili maeneo ya Msimbazi yatakuwa mengi sana. Kwa hiyo hospitali ijengwe, basi isiwe kubwa, wachukue gorofa moja, floor moja tu iwekwe pale, wenye matatizo ya afya ya akili kwenye mpira wanaingizwa mule.
Ali
Mna jirani mwehu akapendwa.
Kama umesema ulikuwa kama unasema ulikuwa angani.
Jirani ashakuwa mwehu. Na nimeshangaa waandishi, kimsingi nimeshangaa sana, mmekuja hapa na hamjachukua tahadhari zozote. Hali ni mbaya ndugu zanguni. Kila mmoja atembee na kamba isipungua mita 5 6. Unaweza kukutana na mtu kumbe kashakuwa mwehu hujui.
Ya nini?
Piga kamba, toa taarifa polisi kwamba nimekutana na mtu ana shida ya afya ya akili, nimemtuliza hapa, mje mchukue mtu wenu. Wameshasema kwamba wako wengi. Sasa hii hali kwanza, mkutano umeendaje? Imeniuma sana, niwaambie ukweli leo.
bwana kwa Ali
Jadu akupe dondoo kidogo.
Jadu, ulienda?
Mimi
Jadu mpe dondoo.
Kiukweli umeanza mpaka umeisha. Nimeunga ile internet ya angani na yenyewe inaenda slow. Yaani nimeumia kweli yani kuukosa huo mkutano mkubwa leo wa klabu namba 5. Nasikia wamekalia viti kama wapo kwenye kipaimara, ni kweli?
Akupe dondoo tu.
Jasusi kaingia mitini.
Umeenda vizuri mkutano? Ah, basi sawa. Mbona mnaguna?
Jasusi kaingia mitini.
Muulize umeishaje?
Hebu tuzime taa kwanza tuombe.
Kizinga huyo hapa aliangalia kwenye TV.
Ah, mimi nasema
Uliangalia mpe dondoo.
imefanyika dua kwa ajili ya kumtorosha mwenyekiti.
Tuombe dua. Tuombe dua.
Wakaambiwa fumbeni macho.
Ah, basi basi basi.
Fumbua tu mtu.
Ali, mashabiki tumeona kitendo ulichokifanya kwa Djigui Diarra na kuna andiko liliandika Instagram namna ambavyo alipambania timu.
Fumbua mtu kakimbia.
Yeah.
Mipango kuwashirikisha mashabiki wote sasa ambao huwa wanahudhuria uwanjani iko vipi?
Yeah. Mechi ya Fountain Gate ambayo itakuwa ni tarehe 4. Ni tangazo tu rasmi kutokea leo. Hii Diarra aliyookota hapa leo hii ni hela ya maji. Hii ni hela tu ya maji.
Maokoto yenyewe atayapata tarehe 4 pale KMC. Kwa hiyo wanayanga wote, kama uko mkoani unataka kumuokotesha Diarra, mtafute mwanayanga mwenzako kwa Dar es Salaam, mwambie nenda uwanjani, kibunda ndo hicho. Tutaingia pale siku hiyo na shangazi kaja. Lile kubwa lile.
Sio vile vibegi tena.
Sio kibegi. Shangazi kubwa lile, Jumaa tarehe ngapi itakuwa? Tarehe 4 inshallah. Watu watajaza pale. Diarra. Sisi wenyewe jana mmemsikia pia rais wa Yanga. Sisi wenyewe hatujui kama tulisajili goalkeeper au tumechukua mwanachama mwenzetu wa Yanga. Pengine tulivyozindua tawi Bamako Mali alienda kuchukua kadi. Maana yake half time Diarra, kuna move moja ilitokea hapo Rukushani kama mnakumbuka golini pale. Alivyotua alianguka vibaya. Ukiangalia ile clip. Kwa hiyo enka ile ikaanza kuvimba. Kwa hiyo tunaporudi vyumbani, daktari baada ya kumcheki wakajiridhisha kwamba huyu bwana hawezi kuendelea. Sasa Msheri akatoka na goalkeeper wa kocha wa goalkeeper kwenda kufanya warm up kwa ajili ya kuendelea. Lakini Diarra akatulia pale ndani, machozi akiwa wanamtoka kwenye kile kiti chake, akamwambia daktari, leteni hapa, wekeni dawa hizi kwa ajili ya kupunguza maumivu na uvimbe. Baada ya kuona kama dakika 10 hivi kashapata ganzi, akavaa socks, akapiga bandage za kutosha zile plaster, akavaa kiatu, akawaambia naenda kufa kwa ajili ya klabu hii Yanga Afrika. Ikihitajika damu itoke leo, damu yangu itatoka. Kwa hiyo alivyorudi Djigui Diarra akarudi mtu mwingine. Alikuwa tu hawezi kupiga mpira Afrika. Mliona Afrika ikitokea anamuita Baka. Lakini walivyokuwa wakija Waarabu wanamkuta Djigui Diarra amezidi kuongezeka. Ile hasira ile kama ilimuongeza mwili hivi. Kwa hiyo akaa pale anaenea goli zima. Piga ni kupige. Yule kocha yule wa JS Kabylie tumeondoka Joseph tumeondoka pale.
Zimbabwe.
Nafikiri kwa drip ya tatu wamemwekea. Pressure ilikuwa juu mno. Baada ya kukosa goli dakika 96 akawa anauliza Yanga umecheza makipa wangapi? Kaambia ni mmoja, Djigui Diarra huyo, screen protector.
Ali, kwenye nataka pengine unaweza ukatoa elimu hapa. Unazungumzia uzuri wa kundi lenu. Nikirecall hata msemaji wa Simba alisema Waarabu sio watu wagumu, ni vile tu tumekuwa tunaje tunakalili kwamba Waarabu ndio wagumu, lakini
Hata wa Angola. Hata wa Angola sio wagumu, ndio maana sisi tulimshona Wiliete. Hata wa Angola sio wagumu. Na la mwisho, ndugu zangu waandishi wa habari, kuifanya hii ikae kwenye rekodi vizuri. Huyu nimeshuka naye huyo.
Shika nayo.
Kuifanya hii ikae vizuri. Yanga Afrika tulimtoa Djigui Diarra kutoka Stade Malien Mali. Yanga Afrika tumemtoa Lassine Kouma kutoka Stade Malien Mali. Ni wajibu wetu kama wanayanga kuwaombea dua njema Stade Malien katika mapito yao ya kimpira. Tuko nao bega kwa bega. Yaani msimu huu kwenye makundi, kwa kuwa walisema wenyewe hakuna mambo ya uzalendo. Mimi sasa hivi ndugu zanguni ni dumbi ya mtupu kutoka Bamako Mali. Nilivyotua tu hapo, mimi ni Mali mtupu na saa moja nipo kwenye TV. Yaani sasa hivi sifichi. Saa moja nipo kwenye TV na Wamali wenzangu tukiwashangilia Real Bamako.
Una unasaba na Mali.
Diarra
Unadhani nini kitatokea?
Lassine huyu unaona eti kaona turubai anaweza kunatokea nini?
Manake wale mechi 22 hawajapoteza wale Stade Malien.
Kaka, ukiona turubai watu wameinamisha vichwa chini, ujue kuna eneo mtu kaenda na chepe na jembe kuchimba shimo. Sio la taka, kuna mtu anaenda huko.
Sije ikawashangaza na enjoy.
Nasikia raha eh? Alafu matokeo mengine mazuri ni ya jana. Petro de Luanda kupata sare na Express de Tunis. Nyie hamjui mpira, mmefurahia. Ile sare ndo yenyewe maana yake Mwarabu atakuja hapa. Nasikia raha.
Ali hapo hapo kwenye uzalendo pia. Umeona Azam pia amepotea dhidi ya Wydad.
Sina uzalendo mimi. Nimefurahi pia jana. Jana ilikuwa nimefurahi pia.
Juzi.
Nani Amrabat yule amewashona Azam.
Amrabat.
Niliwaambia na ameingia kwenye vitabu vya historia. Thabit Zakaria Zaka Zakazi ndiyo msemaji aliyemaliza mwezi mzima wa 11 bila kushangilia ushindi. Mara ya mwisho Azam ameshinda mechi ni tarehe 23 kama sio 24 Oktoba. Yaani nchi haijaenda kwenye uchaguzi.
Azam Complex.
Imagine tumepiga kura, tumekimbizana, tumekaa ndani, tumetulia, tumeanza maisha vizuri, Azam hawajashinda mechi.
Na wana kocha mkubwa.
Sana kocha sijui, lakini Azam hawajashinda mechi. Kwa hiyo nimefurahi Azam kufungwa jana. Na vile vile Wakati nafuatilia nikiwa Bamako, nitafuatilia pia New Amaan Complex.